Na mambo vipi Tanzania, mambo vipi dunia nzima? Karibu tena kwenye Capital S Capital U, nikimaanisha Sibuka Updates ya Sibuka Media. Mimi naitwa BYNOMUSIC, unaweza kuniita Byno Music. Bana, weekend hii ilikuwa weekend nzuri sana kwenye tasnia ya burudani, namaanisha Bongo Movies na Bongo Flava kwa pamoja, kwa sababu kuna staili mpya ambayo imeingia mjini kwa sasa hivi. Unaangalia madada zetu wana vibenteni kibao, na kupitia weekend hii basi kila anayemiliki kibenteni chake ndio ilikuwa siku rasmi kabisa ya kuposti ili kila mtu aone. Wa kwanza ilianzia kwa Zari Zarina aka Zari the Boss Lady, ambapo aliposti picha nyingi sana kupitia akaunti yake ya Instagram akimpost Diamond Platnumz. Ndipo ambapo mashabiki wengi wa Instagram walimuattack sana kwamba juzi tu ilikuwa msiba wa mama yake, lakini leo hii anakula bata na Diamond. Ndipo ambapo Platnumz aka rais wa WCB aka Usafini kule aliamua kupost naye posti yake ya kuwaataki wale wote ambao wanaingilia mambo ya kifamilia kati ya yeye na Zari Zarina, kwamba msiba au wahusu na yeye yupo kwa ajili ya kumfariji Zari Zarina. Baada ya hapo madada wengine ndipo ambapo wakaanza kupost nao vibenteni vyao, akiwemo Nisha Bebe, yule Nisha wa Bongo Movie, naye akaja akamposti benteni wake akiwa na kula raha. Lakini bado dada yetu Wolper naye akuwa nyuma, akaja naye akamposti benteni wake akionyesha mashabiki kwa jinsi ambavyo anafurahia zaidi kuwa na huyo bwana, na akaandika pale chini kwamba ulikuwa wapi siku zote, umeniacha nadhalilika, manake sasa hivi ndo amepata pumziko la moyo kabisa. Lakini bila kusahau Harmonize aka Harmolove aka Rajabu, naye akaamua kuitingisha Instagram account yake baada ya kumposti mkewe ambaye anamuita Sarah Kardashian aka Sarah TZ, kama jinsi ambavyo anatumia kwenye Instagram account yake, akaposti picha nyingi. Na ikumbuke kwamba Ijumaa Harmonize alikuwa Bongo, lakini Jumamosi akaamua kujoin na Diamond Platnumz kwa kwenda Kenya, ambapo ni Nairobi. Walikuwa kama wana have fun kule, kama crew nzima hivi ya Wasafi. Ndipo ambapo akaposti picha nyingi, lakini picha nzuri ni ile ambapo wako airport wakati wanashuka, akamuonyesha Sarah kama ana kibendi fulani hivi na akaandika kimimba kile, kwa sababu kuna kipindi aliposti picha kwamba mtoto ameshamuona kwamba tayari Sarah ana ujauzito wake, lakini watu wadau hawakuamini bado, akaona bado ni drama. Kitu kizuri kupitia clip ambayo ilipostiwa wanacheza ndani Diamond Platnumz, Harmonize, Sarah na Zari, ndio ilimuonyesha live kabisa Sarah TZ aka Sarah Kardashian aka mzungu wa taifa aka mama watoto wa Harmonize au mama mtarajiwa wa watoto wa Harmonize, alivyokuwa anacheza akaonyesha ujauzito wake. Ndipo ambapo tukaamini kabisa kwamba Sarah ana ujauzito wa Harmonize. Na hii ni story kubwa ambayo imemake headline sana kupitia platform zote za social networks, nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter na hata Snapchat. Mimi naitwa BYNOMUSIC na hii ni Capital S Capital U aka Sibuka Updates ya Sibuka Media. Hala.